Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kukutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huu kwa Simba unakuwa ni mchezo wa kwanza katika kile kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe kubwa, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa upande mwingine, siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kiliingia kwa slogan moja tu, kwenda kutafuta matokeo, kwa sababu Simba wameanzia ugenini katika uwanja wa taifa wa Botswana na wameweza kupata matokeo ambayo kocha Didier Gomes da Rosa pamoja na mshauri wake na Mamboja ama kochi msaidizi hapa tukienda kumwongelea Thierry Timana, basi waliweza kukisuka kikosi freshi na hakika wakapata matokeo, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club katika dakika za mwanzo tu ilichukua dakika 5 kumaliza mchezo. Tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya pili mchezaji Tadeo Lwanga, injinia huyu kiungo mkabaji, aliweza kuitanguliza Simba kwa bao la kwanza, lakini bao la pili la Simba Sports Club liliweza kupatikana kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, ambapo aliweza kupiga mkwaju safi na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, kikosi ambacho kinamilikiwa na mgodi, yani kinamilikiwa na moja ya mgodi unaotoa almasi kule katika nchi ya Botswana. Kwa upande mwingine, Simba Sports Club tumeweza kushuhudia performance ya wachezaji leo ilikuwa ni kali sana. Tukimwangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga siku ya leo alikuwa katika ubora mkubwa sana, Larry Bwalya, Bernard Morrison, bila kusahau golikipa Aishi Salum Manula na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Siku ya leo wameweza kuwakosha ama kuwakonga nyoyo vipenzi vya Simba Sports Club kwa kuanza na ushindi katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa. Mara baada ya mchezo wa Simba na Jwaneng Galaxy kumalizika, tumeweza kuiona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuwapongeza Simba Sports Club kwa kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ndiyo timu ambayo inatuwakilisha katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo serikali imeona itumie nafasi hii kuwapongeza Simba Sports Club. Tunaamini serikali ya sasa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan basi ni moja ya serikali ambayo inapenda michezo, kwa sababu ukiangalia wameweza kusapoti baadhi ya michezo. Naambiwa kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Innocent Bashungwa kama waziri, basi wameweza kutoa pongezi kwa Simba Sports Club. Pongezi yenyewe inasema hivi: Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo inawapongeza timu ya Simba Sports Club kwa ushindi wao dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana katika mchezo wa kombe la klabu bingwa Afrika uliochezwa leo Oktoba 17, 2021 nchini Botswana. Ushindi wetu ni wa Tanzania, kazi iendelee. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Innocent Bashungwa. Kwa hiyo upande mwingine serikali imeweza kutoa pongezi nzito kwa Simba Sports Club baada ya kupata matokeo mazuri katika mchezo huu wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kitarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano ama marejeano utakaofanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa 10, yani wiki inayoanza hapo. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi hiko kinahitaji kupata ushindi wowote ama sare yote ili kiweze kufuzu hatua ya makundi. Na sisi Top 5 Media tunawapongeza sana klabu ya soka Simba kwa kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Na wewe kama mdau, dondosha maoni yako na ncha kuiongelea klabu ya soka Simba kwa jinsi walivyofanya leo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.